Mtu anapokwenda kujiunga kwenye chuo fulani, lazima anajiandaa kufuata taratibu zilizowekwa na chuo hicho, na nyingi zimezoeleka. Sina imani kama unafahamu, katika miaka 1940 mpaka 1970 kuna vyuo vilikuwa vinawataka wanafunzi wote wapya wanaojiunga na vyuo hivyo wapige picha za uchi. Ndiyo, najua hujawahi kuwaza hili, lakini ndivyo ilivyokuwa. Vyuo ndugu vya Harvard, Yale, Wellesley College, Vassar na Brown University vilikuja kukumbwa na skendo ya kuwaambia wanafunzi wapige picha za uchi pindi wanapojiunga na chuo hicho. Utaratibu huo unadaiwa kuhusisha maelfu ya wanafunzi katika kipindi cha kuanzia miaka ya 40 mpaka 70. Ulikuwa ukiendeshwa na mwanasayansi wa saikolojia aliyeitwa William Herbert Sheldon, ambaye alikuwa akishirikiana na maabara za vyuo hivyo, wakiwa na madai kwamba picha hizo ni kwa ajili ya uchunguzi wa kisayansi tu. Katika mchakato huo yalitajwa majina makubwa duniani kama vile aliyekuwa rais wa Marekani George Bush na mwanachama Hillary Clinton, ambao nao wanadaiwa kupigwa picha hizo pindi walipokuwa wanafunzi katika vyuo hivyo. Skendo hii ilikuja kuwekwa wazi baada ya mmoja wa wanafunzi wa zamani wa chuo hicho kuandika mtandaoni alichopitia. Baada ya watu kufuatilia ili kujua picha ziko wapi, vyuo hivyo walidai kuwa kuna baadhi ya picha ziliibiwa baada ya watu kuvunja maabara. Furushi lingine la picha linadaiwa kupatikana na mmoja wa wafanyakazi katika vyuo hivyo na wakazigawa katika makumbusho ya Smithsonian. Lakini baada ya skendo hii kuvuja, vyuo hivyo waliwaomba Smithsonian kuzichoma picha zote za wanafunzi. Uongozi wa makumbusho hayo walifanya hivyo, lakini bado kuna mamia ya picha hayajulikani yako wapi. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, je, ni utaratibu gani uliowahi kukutana nao unapokwenda kujiunga mahali? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.